What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I am here in Kiminini. Kiminini is in Kitale. Watu wa Kitale, I told you that they love me so much. I'm here. Yesterday I was in Nanyuki, and I'm glad that I traveled safe. I'm now on this part of the world, that is Kiminini, where we have started a very tough journey, a journey that I always say, hii watu wengi tunaogopa sana. It is called finishing journey. Finishing is not a child's play. It's always expensive, but we are here. We are here to ensure that we do it. Our client gave us opportunity to work on this amazing, amazing 3-bedroom house. We have also been working on this wall. We have our perimeter wall here, though not done, but so far so good. I think you can see it from here. Unaweza iona from here to the other corner. I think I can also go out so that I show you, niwaonyeshe tu ile kazi imekuwa ikifanyika hapa. I think on top here we'll be requesting our client that we buy wall copings, tuweke wall copings vizuri, alafu tuweke chuma fulani. I think that is what he admired, and maybe since he had a request for this house, for this wall, I can show you so that you also get opportunity to see how they came out before I go and show you the finishing that is ongoing. He wanted that the walls, hizi pillars zina protrude hivyo so that zikipakwa rangi zinakuwa maridadi sana. This place is going to be awesome. Ukiangalia huko ndio hiyo huko hivyo imeenda hivyo mpaka the other side. Let me come on this side. Wacha nirudi huku. I go outside so that you can also see the how we did the finishing outside. One thing that we'll realize is the hizi mawe za brown. Initially people loved gray stones kabisa. Hata wengi wanazipenda sahi. But now the challenge with those gray stones ni zinakuanga quality yake inakuwa ya ajabu ajabu kidogo. Ile ukiguza kidogo inabambuka. But people are now embracing this. Ukiangalia hapa, look at this wall. Look at that perimeter wall we have done on this side of the world. Ndio hiyo hapo iko maridadi, imeenda mpaka huko chini as you can see. So a beautiful journey started here, it has really changed. Ukiangalia hii wall venye imetokea vizuri, hizo chuma zikipangwa hapo juu, and then client ako na plan ya kuweka something like electric fence. Unaweka hapo juu vizuri. Hapa nje ule jamaa wetu wa maua ule anaweza kuja atupange hapa so that we have some flowers out here, and maybe also if client is in position, lakini huku tutakuwa tunatoka sana, but I wanted tunaweza jenga jiwe kama moja moja kutoka huko juu tukiteremka tukiteremka vizuri, ile tu ka design, alafu unapanda ndani hizo mimea inakuwa tamu zaidi. But that is it. This is the walling. I wanted to show this so that you know our client is not here in Kenya, he is abroad, so lazima tujaribu tu kumfanyia kazi na apate kuiona venye naonyeshana hivi, so that akirudi Kenya haanzi kuona ni kama alikuwa anaona mazingaumbwe, hata anaambiwa anajengewa na kumbe ni vituko inaendelea. So this is it. This is on this side. The wall has really come out nice. I know people will be asking about the costings. One thing that I will plead with the client ni tupate wall copings. Tukipata wall copings, tunazipanda hapo juu, tunafunika hapo juu vizuri, lakini hizo wall copings pia nitakuwa na make decision kujua ni ngapi. Tukishajua hapa juu anataka finishing aina gani, anataka which kind of electric fence. Unajua kuna ile hizo ni zake venye zinasimama hivyo, tutakuwa tunaangalia hizo zote. I think at the end of the day you will see how that comes out. Sawa sawa. So it's a beautiful journey here, but we said together with the client, we agreed that even this fence I will be making a new, I mean the gate. Nitakuwa natengeneza new gate here. So nitakuwa tunaangalia, but tulielewana na client turudi pale kwa ile nyumba, kwa sababu ukiunganisha the two, it's always expensive. Currently we are doing gypsum and it's not a child's play. Gypsum is very expensive. I want to go in, I show you what is happening here. It is an amazing house ongoing here, of course. Jamaa wamenikosea kidogo hapa, my people For example, wale waliniwekea hii nini blendering ya nje walipasua hiyo fascia board, so it is on them. I have told them that I want it replaced because it's the face of the house. Huwezi wacha fascia board ikiwa hivyo. I'm very sorry to my client, but we'll be replacing that on their budget. So we come in, tunakuja hapa. This is our, we call it front porch. Ndio haka kazuri kako hapa. The designs watakuwa wanaweka hapo vizuri so that you get to see. Then we come here, this is our foyer or the entrance porch. Ndio hii hapa, ndio hiyo imeingia hapo vizuri, as you can see, ndio hiyo. Alafu tunakuja hapa, tuko na sitting room. This is our sitting room. Our sitting room is here, iko maridadi, you can see the size, kadogo kazuri, very beautiful with the two windows there. You can see this house, the natural light venye inatawala. The design is already done, ni kufunika tu hapa sasa na board, alafu rangi iwekwe, but nani alikuwa ashamaliza kuweka design. I think pale ndio hizo flutes zitakuwa zinamaliziwa. Hizi flutes mshatengeneza za kumaliza huku, because this is the design, this is what our client admired, tutengeneze hivi, alafu inafanyiwa finishing vizuri. I know people will be seeing this finishing once it's done to see how this ceiling comes out. This is a process. Sometimes I always tell you that I also like showing people what we do. If we only show you the results, you may not believe that we are the people who did it. But this is it, as you can see. Very amazing. We have our dining here. Our dining iko hapa pia, tamu sana kiangalia. Pia electrician hapa akanikosea. Ona sasa nilishamaliza hii, alafu anakuja kunifanyia hivi. I think pia yeye nimempigia simu nikamwambia I want this repaired because it is very wrong. I send you on site, unakuja unafanya, alafu unasahau essential sockets kama hizi, it's very wrong. So nilimwambia I want you to come. Nimemwambia nataka kuona kama hii ni imerekebishwa vizuri so that when skimming comes hizo vitu kama hizo haziko sawa sawa. And then we have, so this is our dining. Our dining ndio hiyo, design bado ziko, zitakuwa zinakuja and you will be seeing the results sawa sawa. And then here we have our kitchen. Our kitchen is here, also very amazing. Ukiangalia ndio hiyo hapo, design ndio hizo wanaendelea kuweka. You will be seeing the results. At the moment you may not see the results. Sisi wenye tunaweza ona channels ndio tunaweza jua hapa itakuwa aje ama itokee aje, sawa sawa. So on this other side ni back door. Back door ndio iko hapa, ile mlango ya kutoa nje, ya kututoa nje, and you have seen the tour, so najua hamna wasiwasi kukuja hapo. And then I'll go back to our foyer so that I take you to the master bedroom again. Nakuja hapa, we go to the master bedroom. Mwenye anasugua angoje kidogo. Haya, we come here. This is our master bedroom. Tunaingia hivi. Our master is here. The design is also there, coming up well. Ukiangalia vizuri. Na niwacha kidogo, ngoja kidogo. So this is our master bedroom. Very spacious according to me. Ukiangalia vizuri, I know the wardrobe tutakuwa tunawekea hapa, and we will all be seeing those things. And we are in communication with the client. You know the face, this face we are on, finishing face is always tough. Haikuangi mchezo kabisa kabisa kabisa. And I'm not sure how I can explain this, but this is one of the toughest face. Kwanza tuna gypsum, weke gypsum, hizi design. I'll be telling you the total cost kwa sababu tumenunua material na labor. I tell you it's expensive, hasa kama unataka complicated designs kidogo inakuja na lot of cost, but if you are ready you will probably do it. However, I always tell people that whatever you admire, please just take time. Unaweza ifanya polepole, fikisha nyumba yako habitable stage, hizo vitu zingine unaweza fanya polepole. And then I come here, we have our washroom, it's here. Ndio hii hapa, hii sijui hii haina design, hii ni plain, hii tunaweka plain.
Then you will also be seeing the planning of this washroom. We have a massive one, a good one. We'll be ensuring that our client gets the best out of this. Sawa sawa. And then on this other side, tuko na, on this other side, I will come on this other side niwaonyeshe, we have a common washroom here. Ndio hiyo hapo mzuri, ndio hiyo imeingia hapo. And then tuko na bedroom 1 with a design also. Ukiangalia ndio hiyo hapo inakuwa vizuri. This is one of our own, anaendelea kufanya kazi. Najua amevaa nini hapo, amevaa kofia hapo. Watu wanaweza shindwa huyo ni mtu wa Izu. Is one of our own, anatusaidia kazi hapa kuhakikisha our client achieve his dream. Sawa sawa. And then on this side we also have the bedroom 2. It is here also very good. Iko tamu kidogo ukiangalia. Everything coming out nice. So the foyer will have kind of different design. My client may not be aware of this. Maybe he's also seeing it for the first time here. But we are trying. I told Hillary that we can also try to be creative sometimes so that we satisfy someone. Mtu akiingia isikuwe tu ni kitu common tunafanya. You know, interior design is also about being creative. Hii vitu yote ni kuwa creative. It's always a journey. But it's a nice house coming out very nice, being done well. Changamoto tu ni kama hizo zenye nimewambia walinipasulia nini hapo. I think that one will be changing it. And then huyu kama electrician hapa can let down. I think first time sipendi kuona vitu kama hizi on my projects, and I will condemn it in any way, kwa sababu sasa unaona akishafanya hivi, lakini atanunua tu, hii ni simiti mfuko moja, anunue tu alafu atengeneze mwenyewe. Sometimes when we are working, the reason why even our client has trusted us is because kunakuwa na hiyo uniformity. And I told you in my company we have what we call specialization, where someone understands anapaswa kuwa anafanya nini. Very soon, I think from next week, maybe Sunday, from Sunday tutakuwa tunaanza kuweka mambo ya tiles. So hata watu wangu wa gypsum nimewambia I want like this sitting room ama huko bedrooms wamalizane nayo, so that tiles wakikuja waanze kuweka wakienda wakienda, sawa sawa. So it's a beautiful journey, a journey that we'll be walking. Tutakuwa tunatembea hii safari pamoja kuhakikisha mwisho wa siku mmepata kuona results. I know this is going to be one of the best houses that we have ever done. It is an amazing house. Client amejitolea, anafanya kila kitu. You look at windows, angalia hizo madirisha, angalie mlango, kila kitu. Client amejitolea na sisi hatuna budi ila kumpatia what we call the best. So we are here on a beautiful journey. Tunaendelea tu. Leo nimepitia at least to give you update from this side, ndio mtu asifikirie atuliachia mahali. Hapana, ni safari inaendelea na mwisho wa siku itapendeza sana. Sawa sawa. So we are here, we continue watching, continue seeing the work that we are doing. We are doing this so that if you have a job, you can also reach out. Tunajua venye tunafanya kazi yako. This finishing, we always do it. So my number is 0790 93 28 78. This is authentic. Tunaifanya. Sisi hatukuonyeshe results. We want you to also, I want people to understand that ukiona hii design imelala hivi, what is it involved? Unaona saa hii naonyesha hizi zinaitwa channels. Sometimes there is a client I gave quotation na akaniuliza hizi channels over 100 ni za nini? Wewe unataka design. Haya, ona channels ndio hizo venye zinachanwa. Unaona venye zinachanwa. But there is one secret I've learned about these things to do with the gypsum. But it is not right to give you that secret. But since you always watch my videos, I will say that secret, let me not say it. Kuna kasiri fulani ikifika kwa hii vitu. And maybe I've learned that. You saw we are doing a house in Meru, na tumekuwa pia tunafanya hii hapa, alafu tunafanya sehemu tofauti. There is something common that I've learned, but it's also construction.
Entire construction. Hiyo siri ni mzuri kwa client, but to us the fundis inaweza kutoa kichwa ukaenda nyumbani kama uko sawa. Now, maybe let me say, we always give quotation, right? We always give quotations. For example, client akikupatia hii nini, tunapeanaga quotation. Sasa I have realized that when client goes to buy those material, inamkulanga kichwa, the stress that comes with that buying material. But please, mimi hata ukiniambia sitaki, hii story ya kununua material iko na challenges sana. Inataka tu client anunue venye ule wetu wa Meru amenunua mwenyewe. Yesterday I was talking to, not really yesterday, just nimefika huku Kakamega leo. Yaani niko Kitale sahi, but nimefika Kakamega kwanza. So I was talking to my client and he was like, hiyo nyumba ile mambo imenionyesha. Juu material amenunua kama boards, amenunua ila alisema kwa video ni 20 boards, but zimeenda 30 boards. And you know they are buying those material and they are there. Si kesi yenye kama huyu. Unajua client kama yuko karibu hivi, the reason why fundi inaweza kula fundi kichwa ni wewe ukisema unataka boards fulani, zikiisha hata unaogopa kuambia client, lakini kama mwenyewe ananunua na anaona hizi zimeisha, anaendanga kununua mwenyewe. So I will be telling you that secret one day. But most of you know, if you happen to get someone who can give you quality, ukifika kwa finishing, ukienda kununua material mwenyewe lazima kama umepewa quotation let's say ya 500,000, lazima utatumia 600,000, you like it or not. Our client in Meru can attest to that. But I'm not saying that you give us chance to buy those material, but I can tell you the process of buying this material inakulanga mtu kichwa sana. Yenye hata mimi ukiniambia kwanza, tukifika kwa finishing, this is the stage where I always feel like, we utaenda kununua material client afikirie hapa ni because these things zinakuja na pesa mingi. Unaona sasa hapa kama hii design yenye tunaweka, tutaweka hapa board ya white alafu tupake vizuri rangi hii nyumba itokelezee vizuri. But it is always a journey, a tough journey yenye lazima wewe kama client ujitolee sawa sawa. So it's a beautiful journey, beautiful journey here, and my team is here just to ensure that tunafanya kazi mzuri to our client. This is your sitting room. When you will travel back, when you will jet back to the country, this is what will be meeting. Your sitting room. You decided you don't want a window there, so we decided tutakuwekea TV hapo. Then you have those two windows here, and then you have your dining here, amazing one. You have your kitchen also on this side. A lot of work coming to be done here very soon. Tukifika kwa cabinets, my dear client, hii jikoni, you had mambo ya 700,000 kwa kitchen peke yake mahali kwa video jana. Mimi sikuogopeshi, you are a man enough because building your house up to this stage, yeah, si mchezo. You are a man enough. Hata ukiachia hapa hii nyumba, lakini usiachie hapa. Ukiachia hapa, let me say confidently, ukiachia hapa hii nyumba itakuwa tu iko sawa, kwa sababu I'm saying so kwa sababu ameshanunua tiles, ashatumana pesa ya tiles, tutakuwa tuna zinakuja site zianze kuwekwa, na ashalipa hii ceiling, labor amelipa pia kama yote, imebaki tu pesa kidogo, but that is not a problem. So hii nyumba yako tukiweka tiles, tuweke hiyo gypsum, hata ukifanya tu skimming unaweza ishi, lakini mimi nakujua wewe ni mwanaume, hizo vitu zimebaki, it's just a walk in the back, in the park. So a beautiful journey here going on on this side of the world. We are glad we got opportunity to work on this and we'll be delivering the best. Kufikia hapo ndugu zangu, mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu. The perimeter wall will be coming on this side also. Tutakuwa tunaipeleka mpaka huko. I think the entire home, but wacha tu concentrate na hapa kidogo. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu. Thank you. God bless you.